Asilimia nyingi ya vijana wanamfahamu kutoka Nigeria. Ndio nimeshirikiana naye kufanya EP. Ninapozungumza EP kwa watu ambao hawajaelewa, EP inamaanisha ni kama mixtape ambayo itakuwa na nyimbo 4 ambazo nimefanya mimi na yeye tu. Ni msanii mkubwa sana Afrika, lakini pia ni msanii mkubwa duniani pia. Na msanii pekee ambaye ameshiriki katika EP licha ya mimi na Burna Boy ni Diamond kutoka hapa Tanzania. So katika nyimbo 4 kuna wimbo mmoja ambao nimeimba mimi featuring Burna Boy na Diamond Platnumz, lakini nyingine zote tatu ni mimi na Burna Boy tu. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba mziki wetu unafika kimataifa na kuweka nguvu kati ya East Africa na West Africa, kuhakikisha kwamba muziki wetu unafika duniani. Na tukadecide kuita Afro Bongo. Afro Bongo kwa sababu gani? Mziki wetu wa Afrika tunauita Afrobeats. Ndio mziki maarufu sana kutoka Afrika ambao hata watu wa Marekani wanaupenda na kusupport Afrobeats. Sasa tukisema tu tuite Afro Wave, labda tuite Afrobeats, sidhani kama ingeleta picha nzuri, lakini tukadiscuss tukasema labda tuite Sound of Africa, lakini nikasema hivyo vitu vyote have make sense kwa sababu sisi Tanzania mziki wetu tunauita Bongo Flava. So tukadecide tukasema tuchukue ile Afrobeat, tuchukue Afro, afu kwenye Bongo Flava tuchukue Bongo. Ndio maana EP yetu, mixtape yetu tumekubaliana kuita Afro Bongo. Naamini jina zuri, watu watalipokea na kulipenda. Nitahakikisha kwa mziki wetu, nitautambulisha mziki wetu vizuri, EP yetu vizuri katika mataifa zetu. So mimi niwashukuru sana. Lengo ni kufika hapa na ninyi ndugu zangu muisikilize, muweze kuibaraka, muweze kuibariki, samani kumlazi. Lakini kutokana na teknolojia hapa hazikuruhusu kwa sababu tunakaribia kuitoa karibuni, lakini tungeplay hapa, labda wengine wangekuwa na simu wangerekodi zikianza kuvuja kabla sija exclusive bado. So niombe radhi kwa hiyo, hamtoweza kusikiliza, lakini baraka zenu, uwepo wenu, mimi naamini unatosha kabisa kubariki kazi yetu ili iweze kufikia mataifa mengine.